Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Prophet Romly kutoka Salvation of God Ministry. Leo ninazungumzia swala linaloitwa kutembelewa na Bwana. Kutembelewa na Bwana, being visited by the Lord. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 65 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono, huyadondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam, yanaimba. Mtoto wa Mungu, nataka upay attention kwenye mstari wa 9. Japokuwa nimesoma kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Inasema kwamba umeijilia nchi na kuistawisha. Kwa hiyo Mungu akija mahali, kitu cha pili anachokifanya kinaitwa kustawisha. Mungu akiingia kwenye maisha yako lazima akujaze na baraka. Mungu akiingia kwenye maisha yako hatakuacha hivi hivi, anakuvika taji ya mema, anakupa utajiri, anakujazilizia yale mambo ambayo unahitaji akutendee. Anaangalia desire za moyo wako ni zipi, naye kama yana align, kama hayo mambo yana align na kusudi lake, basi Bwana atakujaza hayo mambo unayoyahitaji. My daughter and my son, listen. Listen carefully to these words of wisdom. Sikiliza kwa makini katika maneno haya ya hekima. Bwana anapokutembelea katika ibada hii ya leo, Bwana anapokutembelea katika wasaa unaonisikia mimi, ataachilia neema ambayo hujawahi kuipokea kabla. Because when God visits you, he will water you. Because when God visits you, he will make you increase in everything that is good. He will make you whole. He will restore you. He will make sure that you are restored. Yale uliopoteza, ile furaha uliopoteza, ule utukufu na ile imani ama lile tumaini ulilopoteza, Bwana atakurejeshea. He will strengthen you pale palipo na udhaifu. Neno la Mungu linasema mwenye haki ataanguka mara 7, lakini Bwana atamuinua. Bwana ataweza kumfanya upya tena, naye atasimama kwa miguu yake miwili na kumshuhudia Mungu. Bwana atakuinua. He will favor you. He will protect you. He will provide for you. Never lose hope. Usimkatie Mungu tamaa madam bado unapumua. Usimkatie Mungu tamaa. Wako watu ambao tayari wameshalazwa mochari, hakuna tumaini lingine tena. Wewe usimkatie Mungu tamaa. Wewe uliamka ambaye uko hai, tumia muda huu kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, ninashukuru kwa haya ulionitendea, hata nimekuwa mmoja wakati ya walio hai. E Bwana, unitembelee na leo, unitembelee kwenye maisha yangu leo, maana nimetambua Bwana, ukinitembelea tu mambo yangu yatabadilika. Bwana, ukinitembelea tu ule udongo usiokuwa na rutuba unaenda kupata rutuba, unaenda kupata rutuba. Ile sehemu ambapo hakukuwa na tumaini kutakuwa na tumaini. Hata kama nipo jangwani, utafanya mito huko, maana wewe ni Mungu wa miujiza, maana wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa ajabu, na wewe ni Mungu wa upendo. E Bwana Mungu wa majeshi, nitembelee leo. Mtoto wa Mungu, usikae kimya, mwambie Mungu, leo naomba unitendee, leo naomba unitembelee. Today visit me, oh Lord. Sitaki kutumia muda wako mwingi sana, mtoto wa Mungu. Acha nikukumbushe jambo ambalo pengine ulifahamu kuhusu mimi. Mimi neno au andiko ambalo nilifunuliwa mwanzo kabisa kipindi ambacho Bwana ameniita katika hili swala la utumishi la kunifanya niwe mmoja kati ya manabii zake. Bwana alinifunulia andiko la Luka 1:68. Na hilo neno linasema, blessed be the Lord God of Israel, for he has visited his people and redeemed them. Kwa Kiswahili tunasema kwamba atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Kwa kumbe popote ambapo Bwana anakuja kuna ukombozi unaachiliwa, kuna jambo linaachiliwa, kuna baraka inaachiliwa, kuna kuinuka kunatokea. Yaani hakuna ukawaida kabisa pale ambapo Bwana anakutendea. Hivyo ninataka ukusanye imani yako katika ibada hii ya leo. Ukusanye imani yako kunisikiliza. Situmii muda wako mwingi. Nataka unisikilize kwa huu muda mfupi, na pengine hii inaweza ikawa ni suluhisho ya yale matatizo uko unapitia. Pengine ibada hii ndio ilikuwa majibu ya Bwana. Itakuwa ni kitu kinachoenda kuchochea matokeo kwenye maisha yako kwa haraka. Inaenda kuwa catalyst ya kupokea majibu ambayo unahitaji kutoka kwa Bwana Yesu. Hivyo ninaomba utizame, tuseme, uamue kutizama kwa imani kwamba ninapoenda kutamka maneno haya ambayo yananiongoza prophet, ninaenda kupokea majibu yangu moja kwa moja.
Ninataka uitune akili yako, tune ubongo wako, tune ufahamu wako kwamba haya maneno machache nayotamka sio maneno ya kawaida. Iko neema nyuma ya huyu mtumishi anayeongea, iko neema nyuma ya hii sauti ambayo inaniongelesha sasa hivi. Nataka ufunike macho yako na utamke kwa imani. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, naomba uniguse leo. Bwana, naomba unitembelee na kunigusa. Najua faida ya kuguswa na wewe. Najua faida ya kutembelewa na wewe. Naomba leo iwe siku ya kutembelewa na wewe. Leo iwe siku ya kujiliwa kwangu kwa nguvu. E Bwana, unijilie leo. E Bwana, unijilie leo na nguvu yako. E Bwana, unijilie leo kwa nguvu. Naomba unitembelee Baba. Naomba usinipite Bwana. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako Roho Mtakatifu. Ninahitaji mguso wako Baba. Niende mbele nikilifuata neno lako na kusudi lako. Niende mbele nikilifuata neno lako na kusudi lako. Ninaomba na kuamini kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Expect your answers. Starting from today, it won't take more than 4 days. Utaanza kuona majibu yako. Haitochukua zaidi ya siku 4. Na maanisha kwamba baada ya ibada hii hapa, simu zitaanza kuita kudhihirishia kwamba kuna majibu Bwana ameachilia. Wale watu walikuwa wamekusahau sasa wanaanza kukumbuka. Popote uliposahaulika, utaanza kuona kibali kwa sababu Bwana anakutembelea. Surely alisema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Alisema ombeni nanyi mtapewa. Hasa sisi tumeomba, tunatarajia sasa kuona. May the God Almighty bless you wherever you are. I release a blessing upon your head. Naachilia baraka juu ya kichwa chako. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. From today, let the light of God take over your life in Jesus' mighty name. Amen. You are highly blessed.